Mashabiki wa soka wa timu kubwa za Ulaya wanafanana mambo kadhaa na wale wa hapa nyumbani Tanzania, lakini lazima kuwe na tofauti. Moja ya tofauti kubwa ya mashabiki wa timu kubwa hasa barani Ulaya ni subira na uelewa wa mambo kuhusiana na mchezo wa soka, hasa kuhusiana na matokeo yake, kwamba inawezekana kutokea mkashinda, sare au mkafungwa, licha ya kwamba mashabiki wa soka wanajipenda wenyewe tu, yani wanataka timu yao ishinde. Karibu kwenye makala hii ambayo inaangazia masuala mbalimbali niliyoandaa, lakini pia ikiwa imeandaliwa na Saleh Ali. Mimi ni Kevin Novatin nikuletea makala hii moja kwa moja. Nairudia tena kauli hii, mashabiki wa soka wa timu kubwa barani Ulaya wanafanana mambo kadhaa na wale wa hapa nyumbani Tanzania, lakini lazima kuna tofauti kidogo. Pamoja na kuwa kumekuwa na wavumilivu, mara kadhaa wamekuwa wakiwapa deni kubwa wachezaji wao, sio kwa maneno ya kejeli, badala yake wanaanza kwa kuonyesha wanaamini na wanajua wanachokifanya vyema. Kwa kawaida wanachopenda wao ni kuwapa deni wachezaji wao ili wajitume zaidi. Wanajua wakiwa pamoja nao kuonyesha wanaamini watapambana kweli, na ndiyo maana wanajitokeza viwanjani kwa wingi kuwaunga mkono wakati wakipambana. Wachezaji wengi wanaocheza katika nchi mbalimbali barani Ulaya, hasa katika ligi zenye ushindani, wanajua ugumu wa mambo na hali ilivyo. Wanajua namna ya deni la mashabiki, deni la kuepuka kuwaangusha wanaowaamini. Ndiyo maana wanapambana kila dakika 90 kuzifanya ziwe upande wao, kwa maana ya kuwapa malipo mashabiki wao kutokana na wanaamini kuwaunga mkono kwa nguvu zote. Bila shaka hili ama hali ndiyo ilivyo kwa Mtanzania Mbwana Ali Samatta, ambaye ndiye tegemeo namba moja katika mshambuliaji kwenye kikosi cha KRC Genk ambayo ni mabingwa wa Ubelgiji, lakini pia akiwa ni kapteni wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Samatta amefanya kila linalowezekana kusaidia wenzake. Leo Genk imecheza mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya, michuano mikubwa ya tajiri zaidi kwa ngazi ya klabu kuzidi mabara yote mikubwa ama makubwa zaidi dunia nzima. Kucheza hatua hiyo ni fedha na fahari ama ufahari. Ndiyo maana timu za Manchester United, mashetani wekundu Old Trafford, Arsenal the Gunners zinapambana kila liwezekanalo kurudisha hadhi yao kwa kurudi na kushiriki tena michuano hiyo lulu kabisa. Samatta ni mgeni wa ligi ya mabingwa Ulaya, ameingia kwenye rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza katika hatua hiyo na kufanikiwa kufunga bao lake la kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza katika mechi ambayo KRC Genk walipoteza kwa kufungwa mabao 6-2 dhidi ya Salzburg. Deni lake ni kuhakikisha anawaongoza wenzake nao wanaongoza ili kuleta angalau ushindi, lakini ukiangalia kundi walilonalo ni gumu, linahitaji miujiza wao kuvuka kwenda mbele zaidi. Wapo kwenye kundi dhidi ya mabingwa watetezi Liverpool, wakali kutoka Italia yan Napoli, lakini pia Salzburg ambao walionekana ni saizi yao, lakini kwa aina fulani wameanza kuwafurumisha kwa mabao 6-2. Sasa watarudi tena katika ligi ya mabingwa Ulaya Oktoba 2 wakiwa dhidi ya wababe Napoli kutoka Italia ambao kuanzia tu wameitwanga Liverpool kwa mabao 2-0. Vipi kuhusiana na KRC Genk? Hakuna ubishi unaogopesha na lazima Genk wanapaswa kujipanga zaidi. Takwimu walizonazo msimu huu zinaonyesha kuna ugumu, maana katika mechi tatu za ligi zina uwiano ulionyooka tena nyoofu kabisa, maana wameshinda moja, sare na kupoteza moja. Lakini takwimu za namna hiyo zipo katika timu nyingi sana ambazo zimekuwa na maandalizi kwa ajili ya kuanza ligi kuu ya mabingwa. Unaona hata Napoli katika Serie A waliocheza michezo miwili kabla ya kuivaa Liverpool wakawa wameshinda moja na kupoteza moja. Je, KRC Genk wataondoka bila ya pointi moja? Maana ya mechi zijazo ni Napoli, baada ya hapo ni Liverpool. Itakuwa Oktoba 23 dhidi ya majogoo wa London Liverpool. Wababe hawa pamoja na Samatta kuwa na uwezo bora, unaweza vipi kuzivuka ngome za kina Koulibaly, lakini pia kina Van Dijk na wengine wengi wanaosheheni katika timu hizo.
Unakutana na timu zilizotokea katika ligi zenye ubora zaidi ya ligi uliyochezea, timu zenye wachezaji wa kiwango cha juu na makocha wakubwa kama Jurgen Klopp, wakongwe kama Carlo Ancelotti na wengine mbalimbali ambao ndio wanaoziongoza timu anazokutana nazo. Deni la Mbwana Ally Samatta Mtanzania huyu ni kubwa kuliko alichonacho, lakini kawaida ya mwanadamu anaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko anavyojua na hakuwahi hata kuutumia. Unayopata matatizo au ulazima wa kuonyesha uwezo huo, unajikuta unakiweza hata ambacho kilikuwa hakitarajiwi mbele za watu. Kwa hiyo tuamini kwamba huenda kukatokea maajabu. Nani aliamini kwamba Mbwana Ally Samatta angefanya vyema zaidi katika kikosi cha TP Mazembe Englebert na mwisho kuwa star? Nani alijua atapiga ama ataipa timu hiyo ubingwa wa Afrika na pia kufikia hadi kuchezea kombe la club la dunia la club? Hakuna haki yetu. Hiyo ni Afrika, lakini unapokwenda Ulaya ukuamini pia tukaona kuwa ugumu sana kwake kuwa Ulaya ni habari nyingine. Mwisho ameipa KRC nafasi ya kushiriki Europa League msimu uliofuata ligi ya mabingwa Ulaya, lakini kabla wamekuwa mabingwa Ubelgiji baada ya miaka rundo, yani kibao. Hivyo huo ndo wakati wa Samatta kuwa deni lake kubwa kuliko alichonacho mfukoni, basi anaweza kujituma zaidi ili kufanya kile ambacho hakikutegemewa na hakitegemewi, kwa vile dalili zinaonyesha kweli uwezo anao na anaweza kufanya kile ambacho hakikutarajiwa na wengi, lakini lazima ajiamini, apambane kweli kweli, maana haikuwa kazi nyepesi na wala si kazi nyepesi kuzivuka Napoli na pia kuivuka Liverpool, ambao mchezo wao wa kwanza dhidi ya Napoli waliweza kuchabangwa goli 2-0, lakini pia KRC Genk dhidi ya Salzburg ambao walionekana wepesi tayari waliweza kupigwa magoli 6-2. Magoli mawili kati ya hayo ikifungwa moja na Mbwana Samatta ambaye amekuwa sehemu kubwa na mchango mkubwa katika timu ya KRC Genk Ubelgiji, lakini pia katika timu ya taifa Tanzania Mbwana Ally Samatta amekuwa sehemu kubwa ya msaada katika timu hiyo kubwa zaidi. Kwenye hili tukitazama kwa kina kuhusiana na makala hii iliyoandaliwa na wenzangu Saleh Ali, mimi ni Kevin Nova, tuendelee kusomea makala hii kupitia Dream Online TV. Ni kuunganishe nami tena baadaye katika taarifa zingine mbalimbali. Ungane nami kuweza kuzitazama na kusikiliza taarifa hizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuandalia kwa kina zaidi katika kufahamu kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ikiwa ndo taarifa hiyo kuhusiana na Mbwana Ally Samatta, deni kubwa lilonalo, lakini kuelekea kunako michuano hii ya klabu bingwa, nazungumzia UEFA Champions League barani Ulaya ambako KRC Genk wanashiriki baada ya kutokushiriki kwa miaka takriban mingi zaidi iliyopita, lakini kwa sasa wakishiriki na Mbwana Ally Samatta akiwa ni mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kushiriki UEFA Champions League, lakini pia akifunga goli moja licha ya timu yake kutokufanya vizuri kunako mchezo huo baada ya kuweza kuchabangwa magoli 6-2. Mimi na wewe tuungane baadaye tena kunako taarifa nyingine ambayo tutakuwa nayo kwa wakati huo, lakini pia nikukaribisha kuweza kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu nzuri na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum.